E bana, mambo vipi? Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzika sana hivi sasa ama ambavyo vimekamata vichwa vya habari hapa jijini Dar es Salaam ni kuhusu uwepo wa mamba. Mamba ameonekana katika bahari ya Hindi, hususan katika usawa huu wa Vijibweni, karibu kabisa na daraja la Nyerere. Ripota kwa nguvu Mika Ndaba, nyuma ya kamera kiwa James TZA pamoja na Cartoons TZA, tukaona isiwe tabu, tukatia kambi hadi maeneo ya Vijibweni kwa ajili ya kuzungumza na wananchi ambao wanaishi katika maeneo haya. Pia tunafahamu kwamba huku kuna shughuli mbalimbali zikiendelea ikiwemo uvuvi, lakini pia hata biashara watu wanafanya. Yaani maisha ya kawaida yanaendelea ya kila siku. Sasa uwepo wa mamba ni kitu ambacho kimesababisha taharuki sana na kuibua maswali, imekuwaje tena mamba kaonekana baharini huko maeneo ya Vijibweni? Sisi tukafunga safari kutokea makao makuu ya TZA hadi Vijibweni huko ambapo pia pana ufukwe tu na watu wakiendelea na maisha yao kwa ajili ya kuwasikiliza wananchi, lakini pia kuzitafuta mamlaka husika, pengine wanalizungumziaje hili. Hapa tuko na mmoja kati ya wakazi wa maeneo haya na atatueleza yeye story ama taarifa ya mamba aliisikia ama alimshuhudia. Bana, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani bana?
Naitwa Vincent.
Vincent, wewe ni mkazi wa maeneo gani kwa huku?
Ni mkazi wa Kigamboni, Vijibweni, kata hii ya Majengo.
Sawa Vincent, moja kati ya vitu ambavyo vinatikisa sana ni taarifa ya uwepo wa mamba upande wa Vijibweni katika bahari ya Hindi. Kwako wewe, pengine taarifa hii uliisikia wapi?
Hiyo kweli taarifa nimeisikia mimi mwenyewe na nimeishuhudia, na kweli yule mamba ni kweli yupo.
Bana, isije ikawa kama story tu zile za mitaani kwamba mamba mamba afu mwisho wa siku hamna kitu. Wewe hebu tueleze ulimshuhudia vipi?
I say huyo mamba sio kama ni story, mimi mwenyewe kwa macho yangu nilimuona, hakuwepo na wale walinzi wa askari walikuja kuja kweli kuwinda huyo mamba, na kweli alipatikana, tukawasaidia, tukatega mitego mbalimbali, kazaika, ndoano iliyokuwa na nyama. Lakini baada ya kuja kumwinda alikuwa anakuja kwenye kimto, kuna kimto kiko hapo chini bondeni, tutaenda baadaye kuja kuonesha. Alikuwa anakuja. Baada ya kuja, baada maji kujaa, kwa sababu si unajua inajaa maji. Baada ya kujaa kuna mikondo ya maji baridi. Kwa hiyo kuna kama kimfereji alikuja pale pale, na yule askari nilimwambia atulie pale pale, tukasema mamba lazima atakuja huku chini, ndio maana makazi ambayo anakuja maji baada ya kujaa, kuja kujificha kwenye maji baridi. Kweli alikuja, baada ya kweli askari alivyomuona akaja akamshuti. Alivyompiga kweli risasi, na kweli tulishuhudia alipurupuka mpaka maji yalibadilika damu. Baada ya kubadilika damu, maji yalikuwa damu, baada ya kuonesha, baada ya kupigwa risasi, alipigwa risasi mbili.
Maji yakawa damu kwa maana
Alipopigwa risasi mbili yule mamba akashuka chini. Alivyoshuka chini, askari yule akatuambiaje, huyu mamba baadaye ataibuka, baada hapa sasa hivi hawezi kuja juu. Baadaye maji ya kutoka tutakuja kumwangalia. Kweli baada kidogo alikuja serikali za mitaa, baada ya watu kusogea katika lile na tukio, kweli alikuja serikali za mitaa, tukasogea pembeni, wakaongea pale, walimaliza kazi yao. Cha ajabu tena baadaye sasa washamaliza kazi, baada maji kujaa hawezi kuwinda tena, hawezi kupiga risasi kwenye maji. Kwa hiyo tukabidi askari ile serikali za mitaa wote tuondoke. Tunafika mbali, baada hapa kuna wavuvi tuliacha namba zetu za simu. Baada wakatupigia tena simu, hatukufika hata mbali. Wakasema kuna mamba mwingine kuja. Kweli tukakaa kabisa pembezoni ya bahari, tukamwona yule mamba kaja kuotea jua. Kwa hiyo mamba tuwezi kusema kama kuna mamba mmoja, kuna mamba kama wawili au watatu. Lakini tukajaribu kuuliza wametoka toka vipi kwenye maji ya maji chumvi.
chumvi.
Mtaalamu alituambia kulikuwa kuna mto Mzinga, barabara ya Mbagala. Si unajua sasa wanatengeneza mwendo kasi. Wanapotengeneza ile mwendo kasi walizibua zile mifereji ile ili kuongeza ukubwa. Kwa hiyo nahisi ndio walivyochanganyikana maji ya bahari na maji baridi. Kwa sababu baadaye wakaja wakaziba, kwa sababu mamba anaonekana sehemu ya kurudi ilikuwa hawana. Kwa hiyo askari wenyewe walivyosema wala hata wanatakiwa kufanya ni kuuawa tu.
Na hiyo taarifa ya mamba ama hilo tukio la mamba ulivyomshuhudia ilikuwa lini?
Saizi napita mwezi. Kwa sababu unajua mamba ni jambo mtu ni sawa kama wewe sasa hivi kujiuliza mamba kwa kwenye maji ya chumvi. Ni wengi kabisa watu walikuwa wanapeleka taarifa serikali za mitaa, lakini serikali za mitaa nao walikuwa wanapuuzia, kwa sababu ile jambo huwezi hata kama wewe mwenyewe binafsi huwezi kuamini kama mamba anaishi kwenye maji ya chumvi. Lakini baadhi kuna watu walipiga picha kaonekana, na kweli mpaka viongozi walimuona mamba kweli, ndo ili wapige simu wapi ihusika mamba maliasili.
Kweli maliasili walifika nao wakasubiri subiri, mamba baada ya kuona maji yanazidi kujaa ndipo naye alikuwa anazidi kufanya kusogea. Kwa hiyo mamba
Okay, sawa. Lakini pia kuna shughuli za uvuvi huku zinaendelea, watu wakivua. Hii haiwezi kuhatarisha pengine hizi kazi ambazo mnafanya, kwa sababu mamba ameshaonekana na unafahamu pia mamba ni mnyama mkali pengine hii ikoje?
Kwa hiyo hapo swala hilo bwana, watu washatoa taarifa za mitaa, lakini unavyojua tena Watanzania tena ni wabishi, wanazidi kupambana naye hivyo hivyo kibishibishi. Tunajua hali yenyewe ya Tanzania ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo wanajua jinsi gani ya kuishi na anavyohisi huyu mamba anakuwa bado ni muoga bado, kwa sababu mazingira bado hajafanya hajazoea. Lakini maliasili wenyewe washatoa taarifa kwa sababu huyu mamba ni bado ni muoga. Lakini anapokuwa anaendelea kukaa hapa, atapokosa chakula cha kutosha, anaweza kuja kufanya maafa makubwa mbele ya. Kwa hiyo sasa hivi watu sawa wanahisi bado hajaanza kuwa mkali, labda jana anapata vyakula vya kutosha, lakini akikosa hivyo vyakula vya kutosha, hizo hata yule maliasili alivyojaribu kuhoji, kwa sababu nyinyi waandishi hawakuwepo, unavyojua tena Tanzania ni wabishi. Kwa hiyo mamba ni bado sasa hivi anapata chakula cha kutosha, lakini anapokuwa akikosa chakula cha kutosha anaweza kufanya maajabu yoyote.
Tuambie bana.
Hapa ndo maji baridi ndipo anapokuja kujihifadhi. Ndio maana maji umeona haya ni maji ya mkondo, maji baridi. Kwa hata siku ile alivyokuja ya maliasili, alipopigiwa alikuwa amepigiwa pale akiwa maji yanaendelea kujaa, ndio alipopigiwa ni pale. Baada ya kupigwa alipigwa risasi mbili.
Wakapigwa risasi kabisa.
Baada ya kupigwa risasi akabidi kuzama chini. Na hapo kutokana na maji ya bahari yalikuwa yashaanza kujaa. Akasemaje maji yakitoka atakuwepo, tutamkuta hapa hapa, tutamkuta. Kweli baadaye tulikaa mpaka maji yalivyokuja kutoka saa 3, wananchi tulikuwa tunashauku kuja kumuona. Tulikuja hapa bahati nzuri au mbaya tukamkosa. Kwa hiyo hizo ndo habari ambazo ndo, lakini mtu ambaye anapenda kukaa ni maji ya baridi.
Baba ulimuona mamba baba? Hujamuona? Ngoja tukufuata kidogo baba. Ulivyoshuhudia damu.
Eh? Sijaona kitu chochote
Lakini wewe ulisikia amepigiwa wapi risasi?
hapo kwenye bwawa letu hapo.
Na baada ya kupigwa risasi labda baadaye mlikaa kwa ajili ya kusubiri matokeo.
Tulisubiria matokeo mpaka maji yalivyotoka, hatujaona kitu.
Sasa tuseme ameyayuka au maajabu ama mamba mtu huyo.
Huyo aliondoka kwa sababu alipiga risasi nyingine kule darajani kule.
Kwa tuseme risasi zimempiga lakini hajafa.
Hajafa, alishapoa.
Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, ikatufanya tuingie kichakani kidogo kwenye mikoko huku, na lengo la kuingia huku ni harakati za kumtafuta mamba. Pengine anaweza kuonekana licha kwamba sehemu ambayo tulikuwa awali tulionyeshwa kwamba kwa mbali anaonekana. Sasa tukafanya jitihada angalau za kusogea karibu usawa huu wa mikoko ili tuweze kumshuhudia, lakini hatujabahatika na jitihada zetu hazijakatikia hapa. Nikiwa na timu nzima ya wataalamu mabaharia, wavuvi wa maeneo haya ya Vijibweni, tunaendelea kumsaka mamba huyu ambaye ameonekana katika bahari, hasa katika ufukwe huu wa Vijibweni. Endelea kukaa nasi kwa ajili ya update zaidi, wakati huo tukiendelea na harakati za kumtafuta mamba wa baharini. Ulishawahi kusikia hiyo? Ungana nasi kwa ajili ya kusikia na kumshuhudia.
Mkandala huyo. Kati vijana wameingia msituni.
E bana, mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, ikatubidi tumtafute mvuvi ambaye yeye muda mwingi anakuwa katika fukwe hii maeneo ya Vijibweni, na atatueleza ushuhuda wake ukoje. Bana, mambo vipi?
Fresh niaje?
Safi. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Thabiti Twa Hashim.
Okay, labda Thabiti, wewe shughuli za uvuvi hapo umezianza lini katika hii fukwe?
Katika hii fukwe kidogo na muda mwingi kidogo na kama miaka 8 hivi kidogo.
Miaka 8.
Nipo pande hizi. Ndio.
Sawa. Taarifa ama tukio la uwepo wa mamba katika fukwe hizi, wewe kwako ulizisikia ama?
Yaani licha tu ya kusikia, nimeona, sio kusikia tu. Kwa sababu ningekuwa nimesikia, ningekwambia kuwa nimesikia, lakini nimeona kwa macho yangu. Ya kuwa Kuna kama mwezi sasa hivi nafika kuwa kuna mamba ambayo wameingia. Sasa hawa mamba kila ni hajazuru mtu, ila katika mazingira yetu sisi tukiwa kama mabaharia pande hizi na wafanyabiashara wa hapa kidogo tuna hofu juu ya ujio wa mamba, kwa sababu hatuelewi wengine sisi, ukizingatia watu wa pwani nini, hatuelewi mambo ya mamba wengine
Mmezoea kusikia papa, nyangumi.
lakini sasa tunastaajabu kuona kuna mamba. Kwa hiyo lazima ambao yani kwa watu kama jamii kama sisi watu wa pwani, ina maana lazima tushangae kuwa mamba anaishi katika maji chumvi. Yeah.
Na wewe labda pengine ulishamshuhudia mara ngapi?
Yapata ni mara nyingi sana mpaka mixers wenyewe tulishawahi kumvua akafika hadi karibia na nchi kavu, lakini akaachana nyavu na akaondoka.
Ushawahi kumvua kabisa kabisa?
Yeah, tulishawahi kumvua na akafika kabisa nchi kavu mbele ya macho ya watu kibao akaona, ila kutokana na namna gani watu wakamwacha.
Kutaka labda kumpiga hivi nini?
Hapana, huwezi kuzuru kiumbe ambacho hakikuzuru. Ina maana ingekuwa labda naye ana utata utata fulani, ina maana na sisi tungejua jinsi gani ya kujihami.
Lakini sio kwamba swala hili pia linahusishwa na mambo ya imani za kishirikina, pengine kwa nini mamba aonekane baharini bana?
Hapana, hapana. Naweza nikasema hapana. Kwa sababu nasema hapana kwa sababu hawa ni mamba, si ndio? Na kama hawa ni mamba tunafahamu kuwa huku juu kuna mto ambao ni mto wa Mzinga. Sasa huu mto wa Mzinga zamani kidogo kule juu kulikuwa kumezibwa zibwa. Sasa baada ya ujenzi wa kuna barabara ambayo ipo upande zile kule, ujenzi na kuweka makaravati makubwa, basi ule mto yani kukiwa na mvua ina maana inaweza kupelekea nani wale mamba waliokuwepo kule juu kuingia huku kupitia mafuriko. Ndio. Na mimi wasiwasi wangu inawezekana kuwa hawa mamba wameingia huku kupitia mafuriko, wala siwezi kusema kuwa wakishirikina au namna gani vipi.
Ni taarifa ambazo sisi tumezipata ofisini ndizo taarifa sahihi, kwa sababu kiutaratibu taarifa zinapokuja ofisini ndio sasa zinaonekana ni taarifa sahihi, lakini hizo rumors zinawezekana zikawa ni haziwezi zikaleta tija sana, kwa sababu baada ya sisi kupata taarifa na tukaweza kuwasiliana na mamlaka zinazohusika ndio kweli tukathibitisha. Lakini kwa hiyo nyingine hiyo mimi ninaamini hazina ukweli wowote. Inaonekana yule jamaa aliyekuwa anampiga hakuwa amemlenga katika sehemu zile ambazo zinahusika, kwa sababu wataalamu wengi ambao niliongea nao watawa wanasema yule kuna sehemu tatu ambazo unaweza ukampiga akafa. Kwanza ni kwenye macho, lakini sehemu nyingine ni shingoni na kwenye upande huu wa mkono wake, kwa sababu sehemu nyingine zote hizo zinakuta zimezibwa na yale magamba. Kwa hiyo hata ukikuta risasi inaenda ikagusana napo, sana sana itateleza au ikamparua tu kiasi kwamba isilete nani. Wito wetu kwa wananchi wenzetu ambao wanatoka huu mtaa na mitaa ya jirani, aidha wanakuja kwa ajili ya kuogelea au kubarizi tu au kufanya biashara ya kununua samaki pamoja na kuvua, ni kwamba tahadhari sisi serikali ya mtaa tulishazitoa kuambia kuwa sasa haitakiwi watu watembelee maeneo yale ambayo yanahisiwa kuwa na mamba, kwa sababu lolote linaweza likatokea ikawa ni janga kwa familia, jamii na taifa. Lakini wakati huo huo tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi, mara wanapokuwa wanamuona yule mnyama, basi wasisite kuipatia taarifa serikali ya mtaa, hasa wale ambao tayari tumewapointi kuifanya hiyo kazi. Sio mtu holela tu aende kule alafu baadaye tukapata hasara kubwa katika jamii yetu. Kwa hiyo hayo ndio ambayo sisi kwa upande wa serikali ya mtaa kwa kushirikiana na kata na halmashauri ndio ambayo sasa tunayafanya ili kuhakikisha eneo hili linakaa katika mazingira ya amani na salama kwa jamii yetu.
Naam, mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, navyozungumza na wewe hapa nimesimama katika usawa huu wa fukwe ya Vijibweni, eneo ambalo linadaiwa uwepo wa mamba, na mashuhuda wenyewe wanadai si mamba mmoja bali ni zaidi ya hapo, na yupo ambaye mamba amepigwa risasi, lakini wanadai ya kwamba licha ya kupigwa risasi na damu kuonekana, Lakini mamba huyu aliweza kutokomea pasipo kujulikana. Kwa hiyo Ayo TV na millardayo.com tukafika eneo hili na kuzungumza na wale ambao wameweza kuwasikia, lakini wakati huo jitihada za kutia kambi hapa ili na sisi tuweze kumshuhudia kwa macho yetu mamba huyo ama mamba hao wanaodaiwa kuwa wengi zikiendelea. Baada ya hapa tutazungumza na mamlaka husika za wanyamapori kwa ajili ya kutueleza kwamba juu ya uwepo wa mamba katika eneo hili, lakini hata jitihada ambazo tayari zimekwisha chukuliwa. Kwa update zaidi na story kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu nyingine za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Director mwenyewe James TZA pamoja na Cartoons TZA, reporter Nguvu Mikandaba.